Ya kijamii imekuwa busy kweli kweli kibongo bongo hapa. Drama ni nyingi kinoma. Tukiachana na zile purukushani za hapa na pale za Harmonize na Kajala. Hivi sasa bwana, kuna haya mapya yameibuka kati ya Tunda na Meja Kunta. By the way, Tunda na Meja Kunta nao walituacha njia panda kama ilivyokuwa kwa Harmonize na Kajala. Watu hatukuwa na majibu kamili juu ya kitu ambacho kinaendelea katika penzi la Tunda na Meja Kunta, licha ya Tunda kipindi fulani kuachia ujumbe ambao ulikuwa ukiashiria design kama vile wameachana na nini, lakini hakukuwa na final say kutoka kwa Meja Kunta moja kwa moja. Sasa Tunda baada ya kuonekana katika moja kati ya project za Meja Kunta hapo juzi kati akiwa kama pilot, hivi sasa ameamua kufunguka na kutuweka wazi kabisa. Sasa amedai kwamba bwana Meja, sababu kubwa ambayo ilifanya waachane kipindi hicho ilikuwa ni fumanizi, yani Tunda alimfumania Meja Kunta. I say ni noma kweli kweli. And then Tunda akashare na sisi chats ambazo yeye na Meja Kunta wamekuwa wakiwasiliana. Hii unayoiona hapa ni barua ambayo Meja Kunta alimtumia Tunda kwa ajili ya kuomba msamaha, na hiyo ni baada ya kufumaniwa. I say ni noma kweli kweli. Hebu naomba nikusomee kwanza caption ambayo aliiandika Tunda hii hapa, ili tuende sawa, tufahamu kwa pamoja kitu ambacho kinaendelea. Tukiachana na hiyo barua hapo juu unayoiona ambayo Meja amemwandikia Tunda, chini Tunda alivyoipost barua hiyo ameandika, da, sema tuacheni utani wote, tuache drama, tuongeeni serious. Hivi kama ni wewe umekosewa hivi unaweza kujibu nini hapo? Tuwe serious. Lakini nataka nichanganye mawazo yenu na yangu, nijue kama ni vitu vya kawaida vinatokea tu inasameheka au ni ngumu. Kama ni wewe ungefanyaje? Yeah, so I think unaweza kuwa hujaelewa hapo ni kipi ambacho Tunda anakizungumzia. To slide katika post yake ya pili ambayo ame-upload mwenyewe Tunda. Hii ni screenshot Tunda ambayo aliandikaga kwamba majuzi Tunda alimstukiza Meja kwake, kumbe huyu demu alikuwa ndani. Basi okay, hii ni screenshot ya moja kati ya habari za kutoka kwa bloggers fulani fulani ambayo jamaa walichapisha na kuandika majuzi Tunda alimstukizia Meja kwake, kumbe huyu demu alikuwa ndani. Basi Meja akamwachia dem room nyingine, maana Tunda alilala pale mpaka asubuhi. Ndo hizi message. Baada ya kupata hizi message ikabidi nijiridhishe kwa kuomba anitumie message zinazoonyesha namba ya simu ya Meja na kazi ikafanyika. Profile picha ya Meja haionekani hapo sababu wamegombana kwa sasa na Meja kamblock. Mtu akikublock kwa sasa and then huko mambo yakaendelea. Then akashare na hii screenshot ya message ambayo Meja alimtumia Tunda baada ya Tunda kwenda nyumbani kwake. Of course maybe unaweza kuwa hujaelewa kitu ambacho kimezungumziwa hapa. Issue ni kwamba Tunda alienda nyumbani kwa Meja. Alipofika nyumbani kwa Meja, Meja akampa Tunda room nyingine na kumwambia kwamba bwana bi mkubwa amekuja, so yuko chumbani kwangu, basi nakuomba wewe upoe katika room nyingine. Na message yenyewe ni hii hapa ambayo Meja alimwandikia Tunda kwa mama yangu amekuja, yupo ndani. So hapo ukiamka Kingoso anakupeleka bodaboda, yupo anakusubiri saa 3 anakuamsha. Yani kwamba Tunda ataamshwa saa 3 asubuhi huko katika hiyo room aliyolala, and then atarudishwa nyumbani kwao. So hapo moja kwa moja utagundua kwamba bwana Tunda alimfumania Meja, and that's why wakazinguana by that time, na mpaka hivi sasa ambavyo nakwambia bado hawajarudiana. Na hii ndo sababu Tunda sasa naomba ushauri kwako wewe. Je, amrudie? Hivi ni vitu vya kawaida tu kwenye mahusiano ama ni gani? What's your comment, ladies and gentlemen? Na kipi cha kumshauri Tunda juu ya hili ambalo limemkuta? Okay, tuachie maoni yako hapa ambayo pia yatamsaidia Tunda, au sio bwana?
Hii ni package ambayo alitumiwa na Meja Kunta kwa ajili ya kuomba msamaha, na ndani ya package hii kuna haka kabarua pia ambako nimekuonesha ambako Meja amekaandika, "Sorry for hurting your feelings. I might be wrong remembering your love. I'm very stupid but I love you so much. Forgive me my love. Please accept my apology from Daddy Biscuit." So hicho ndicho ambacho Meja amemwandikia Tunda kwa ajili ya kuomba msamaha. Je, Tunda msamehe ama ni aje? Okay, naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stori zote za burudani kila siku.